Nyuma yangu ni mlima Nyamrandirira. Ni moja ya milima maarufu kabisa katika eneo la Majita, Musoma vijijini. Mlima huu ni moja ya milima yenye historia nzuri kabisa na ya kuvutia, na leo nimekuja kukuletea historia kwa ufupi, moja ya kivutio ambacho watu wengi wanatamani sana kuona mlima Nyamrandirira. Ni mlima ambao umebeba jina la kata ya Nyamrandirira inayopatikana katika halmashauri ya wilaya ya Musoma, lakini pia ni mlima ambao jina lake linabebwa na shule mbili katika kata hii, shule ya msingi Nyamrandirira yenyewe, lakini pia sekondari ya Nyamrandirira. Fuatana nami katika makala hii, ni mimi msimuliaji wako Noel Gasaya, tuko pamoja. Fuatilia ujue ni nini nimekuletea leo kuhusiana na mlima Nyamrandirira. Ni mlima unaotenganisha vijiji viwili vikubwa, yaani kijiji cha Seka pamoja na kijiji cha Mikuyu. Ili kuvuka kuja katika kijiji kingine au kuelekea katika kijiji kingine, inakulazimu kupanda juu ya mlima huu, na ipo njia kubwa maalum ambayo wakazi wa vijiji viwili hivi huitumia kupanda na kukifikia kijiji kingine, hasa katika shughuli au katika huduma za afya pamoja na elimu, ambapo wanafunzi wengi kutoka kijiji cha jirani cha Mikuyu hutumia mlima huu kupita na kuvuka kuelekea katika kijiji cha Seka kwa ajili ya upatikanaji au utafutaji wa elimu ya sekondari. Mlima Nyamrandirira ni mlima ambao upo katika safu na safu zake huanzia kule katika kitongoji cha Kuchitimbo, kisha Nyamrandirira, lakini pia na kuishia katika kitongoji cha Kaguru. Lakini inasemekana kwamba katika mlima huu ni mlima wenye madini ya dhahabu, lakini imeshindikana kuchimba madini hayo adhimu kabisa, kwa sababu ndani ya mlima huu katika tabaka lake la chini kuna maji, na endapo watafanikiwa kuchimba dhahabu katika mlima huu, basi maji yatatoka juu na kufunika bonde kubwa sana la ardhi ya kijiji cha Seka, kama ambavyo unaliona bonde hili, na maji yatatoka mengi, yatajaza bonde na hata kuathiri makazi ya watu wanaoishi katika kijiji hiki kizima cha Seka pamoja na majirani, na hivyo kusababisha mkondo huu wa maji kwenda kuungana na ziwa Victoria ambalo lipo karibu sana, kilomita chache sana kutoka katika mlima huu. Ni mlima wa pekee ambao pia iliwahi kutamanika kujenga shule katika eneo hili nililosimama hapa. Ilikuwa na msingi, viongozi pamoja na wanakijiji wengine pia walitamani kujenga shule ya msingi Nyamrandirira katika eneo hili juu, lakini kulingana na jiografia ya eneo hili wakaona ya kwamba itakuwa vigumu aidha kwa watoto wanafunzi kufika katika eneo hili pamoja na watu wengine, kwa sababu liko katika uwanda wa juu kidogo. Ni mlima ambao pia ni chanzo cha maji yanayojaza bwawa kubwa linalotumiwa na wakazi wa vitongoji vyote hivi vitatu. Maji yake hutiririka kutoka juu na kujikusanya katika bwawa hilo kubwa, na maji ya bwawa hilo hutumika katika kipindi kirefu sana katika mwaka. Inaaminika ni takribani miezi 8 maji yake hudumu yakitumika katika shughuli mbalimbali za wakazi wa maeneo haya ya kando kando ya mlima Nyamrandirira. Nyuma yangu ni bonde la kijiji cha Seka. Ni bonde ambalo linatumika kwa shughuli mbalimbali za kilimo, lakini pia na makazi kwa uchache. Lakini pia nyuma yangu hapo chini ya mlima huu ndipo ilipojengwa shule ya msingi Nyamrandirira ambayo hapo awali ilitakiwa kujengwa katika mlima huu, na shule hii inatumika na inatumiwa na wakazi wengi wa vitongoji vitatu Nyamrandirira, Kaguru pamoja na Kuchitimbo kwa ajili ya kujipatia elimu chini ya mlima huu Nyamrandirira. Hii ni shule ya msingi Nyamrandirira, shule ambayo imejengwa kando kando ya mlima huu. Kwa kweli ni mlima huu ni fahari Kwa wanafunzi pamoja na walimu kujengwa kwa shule yao kando kando na chini ya mlima huu, ambapo umekuwa chanzo kizuri cha hewa safi pamoja na upatikanaji wa malighafi mbalimbali ambazo huweza kuzitumia katika kutengeneza zana za ufundishaji na ujifunzaji. Hii ni sehemu ya kwanza na kisha tutaendelea tena katika sehemu ya pili ya kukuletea historia nyingine adhimu ya mlima Nyamrandirira. Karibu kutazama. Asante pia kwa kunifuatilia. Usisahau kusubscribe channel yetu ya NOEL JGM TV kwa ajili ya habari zaidi na kuhusiana na mlima huu mzuri Nyamrandirira. Endelea kuwa pamoja nasi, tuko pamoja. Endelea kufuatilia channel yetu kwa ajili ya vipindi vizuri. Twende pamoja.